Innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisaa bal antum qaumun musrifun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Leo tuko katika darsa yetu ya 13 ya mfululizo wa darsa kuhusu maendeleo. Unwani ya darsa zetu ni maendeleo kwa mtazamo wa Kiislamu. Katika darsa yetu iliyopita tulifafanua kwa kirefu na kwa mifano mtazamo na nadharia ya maendeleo ya bwana anayejulikana kwa jina la Talcon. Huyu bwana ameweka nadharia inayohusu nchi maskini, ili hizi nchi maskini ziweze kuendelea. Bwana Rostow ana nadharia inayojulikana kwa jina la Modernization Theory, nadharia ya usasa kuhusu maendeleo. Amesema jamii lazima zipitie hatua tano, zote zilikuwa si muhimu kwetu. Hatua ya mwisho ya tano ilikuwa ni muhimu, kwamba tukishaendelea kama jamii, kama nchi, tutafikia hatua ya mwisho inayoitwa al-istihlaku al-jamahiri al-kabir. Wanasema kwa Kiingereza mass consumption. Tutafikia mahala sasa matumizi yatakuwa ni makubwa, watu watakuwa wananunua kwa urahisi na watu watazalisha kwa wingi. Tumeona kwamba katika nukta hii ya mass consumption, al-istihlaku al-jamahiri al-kabir, kwanza wenyewe watu wa nchi za kimagharibi, sio jamii yote ya kimagharibi imefikia hatua hiyo, bali kuna matabaka, kuna watu wachache wana matumizi makubwa na wanaishi maisha ya kutumia sana. Matumizi makubwa sio sifa, yanaweza kuwa na kasoro, inaweza ikawa ni tatizo la kijamii, lakini yeye amechukulia kama sifa katika sifa za maendeleo ya kijamii. Maana ya matumizi makubwa ni kule kwamba watu wataweza kununua sana na kuuza sana. Jamii itasifiwa na sifa hiyo. Tukaona katika kuuza sana na kununua sana kuna kitu katika lugha ya sheria ya Kiislamu kinachoitwa israfu. Ndani yake kuna nini? Israfu. Na israfu ni tatizo kubwa la jamii ya kibepari, ya uchumi wa kibepari. Tatizo hili la israfu ni tabia, ni utamaduni. Kwa lugha nyingine tunasema uchumi wa kibepari una sifa ya israfu, una utamaduni wa kiisrafu, una tabia ya kiisrafu. Israfu ni tabia, ni utamaduni. Sio lazima yule anayefanya israfu awe tajiri. Anaweza kuwa maskini lakini ana sifa za israfu. Kwa hiyo ni sifa anayovaa mtu au ni utamaduni unaweza ukawepo katika jamii. Ndio maana leo hii tunaweza tukawa na maskini aliyepata fedha nyingi kwa wakati mmoja, lakini akashindwa kujua kwamba kila anapotumia zinakwisha, akafanya israfu. Kwa hivyo hata maskini anaweza kufanya israfu. Ukitaka kujua tabia ya mtu, pale atakapokwenda katika hoteli, katika maeneo ya umma, akaingia akatumia huduma za umma, na yeye ni maskini, je, anazitumia vizuri? Pengine ile toilet paper anaweza kuitumia nusu nzima au yote kwa kitu ambacho angeweza kutumia sehemu ndogo yake. Kwa mfano, yale maji Kunawa mkono anaweza akanawa kwa ndoo nzima. Kwa hivyo hii ni tabia, anaweza kuivaa maskini, anaweza kuwa nayo tajiri. Lakini kwa nini tunasema kwamba uchumi wa kibepari una sifa ya kiisrafu? Ni kwa sababu uchumi wa kibepari unahimiza kuhusu uzalishaji mwingi, na kama tunaongeza uzalishaji lazima tupiganie matumizi. Naomba tuelewane, kama tunahimiza uzalishaji mwingi sawasawa ni wa huduma au bidhaa, basi ni lazima vile vile matumizi yawe ni mengi, kwa sababu tukizalisha sana alafu matumizi sio makubwa, kile tunachokizalisha kitadoda. Kwa hivyo tunapohimiza uzalishaji, wakati huo huo lazima matumizi dhumnia yao yamehimizwa. Sasa katika kuhimiza matumizi utajiuliza kwamba kwani serikali inahimiza tutumie? Naam. Advertisement, matangazo ya biashara ni katika kuhimiza matumizi. Yale matangazo ya biashara ni kuhimiza matumizi, na matangazo ya biashara ni sehemu katika kile kinachoitwa propaganda. Sehemu kubwa ya matangazo ya biashara hayana ukweli, lengo ni kuhimiza matumizi. Kwa hivyo yanaingia katika ile injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Na lau kama matangazo ya biashara yangekuwa yana ukweli, lengo sio kuhimiza tu matumizi, basi zile dawa za meno zinazotangazwa, basi sisi sote tungekuwa na meno meupe, kwa sababu kila likitangazwa tangazo unaona kwamba dawa hii mimi nikinunua basi mwezi mmoja tu meno yangu yatakuwa meupe. Vile viungo ambavyo unaambiwa ukitumia dawa hii kiungo chako fulani kitakuwa hivi, shepu yako itakuwa hivi, basi watu tayari wangekuwa na maumbo ya ajabu tofauti tofauti. Ile miili ambayo tunaambiwa tutakuwa nayo tukitumia vyombo fulani vya mazoezi ndani ya miezi mitatu, basi kila mmoja angekuwa hivyo. Nataka kusema kwamba sehemu kubwa ya matangazo ya biashara ni propaganda, na lengo ni kushawishi matumizi yawe makubwa. Kwa hivyo tuna matumizi ambayo lazima yaende sambamba na nini? Na uzalishaji. Kama tunashawishi uzalishaji mkubwa, wakati huo huo lazima na matumizi yawe makubwa. Haiwezekani ikawa kuna matumizi makubwa lakini hakuna uzalishaji mkubwa. Sasa jamii ya kijamaa inataka matumizi kwa kadiri ya haja. Napenda tuelewane hili kwamba nchi ya kijamaa ya kweli kweli haiwezi, wananchi wake na serikali yake haiwezi kuagiza vitu bila kuwa na haja. Wanaamua kwamba tunahitajia matrekta, tunahitajia pickup, tunahitajia vitu fulani. Hivyo ndivyo vya kuagizwa. Uchumi wa kibepari unasema soko ndio linaloamua. Kwa hivyo vile vitu ambavyo ni vya anasa ukivitizama ni vingi sana na vinachukua sehemu kubwa ya soko. Vitu vya anasa navyo ni vitu vya ziada na vyenyewe vinatumia gharama kubwa, mara nyingine inalingana na vile vitu ambavyo ni vya dharura vya msingi. Hii ni tabia ya uchumi wa kibepari. Sasa katizama yale matangazo, angalia vile vitu ambavyo vinatangazwa pale, angalia kile kinachosemwa katika vile vyakula, hata vile vyenye madhara, madhara hayasemwi. Kwa hiyo tunazungumza kitu kinachoitwa mass consumption. Uzalishaji mkubwa ndio unasababisha matumizi makubwa. Huu uzalishaji wa kupita kiwango, tutafika katika masala ya maendeleo endelevu, tutaona una madhara gani katika suala zima la maendeleo endelevu. Lakini Rostow amezungumza kwamba hatua ya tano ya maendeleo ya jamii ni kuwa sasa wamefikia mahala watazalisha sana Na wakizalisha sana, maana yake ni kwamba watatumia sana. Hicho ni kiashiria cha maendeleo. Sasa tuna kuzalisha sana, tuna kutumia sana, bila kujali kinachozalishwa ni cha msingi, kinahitajika, ili mradi kuzalisha. Tumesema ni tabia ya kibepari na uchumi wa kibepari. Kwanza, kwa sababu ubepari, advertisement ni sehemu muhimu sana katika uchumi wake. Hilo moja. Pili, kutengeneza matabaka ya wachache ambao wanamiliki sana, hata wakitumia ovyo ovyo hawajali. Yaani yeye akiwa na mbwa wake ambaye kila mwezi anampeleka hospitali, yule mbwa vile vile anakwenda kwenye supermarket. Ziko supermarket kubwa kubwa za mbwa tu. Yaani katika supermarket ukienda, hiyo ni vyakula vya mbwa, ni madawa ya mbwa, hata mavazi ya mbwa, mikanda mbalimbali na minyororo mbalimbali ya mbwa, ni huduma na bidhaa za mbwa tu. Ule mwisho wa mwezi zile huduma za mbwa zinalingana na huduma za watu watatu, wanne, watano. Yale maisha yao ya kawaida, hawapati matibabu, hawapati mavazi, hawapati vyakula, lakini huyu anayo na yule hajali. Na yule mbwa si kwamba ni mbwa wa kulinda wala ni mbwa wa kuwinda, ni mbwa tu wa pambo, akitaka kutoka naye anataka tu atembee naye. Manake angekuwa hata ni wa kuwinda, ungesema angalau kuna shughuli ambayo hata katika sheria ya Kiislamu imetajwa. Wa ulinzi unasema angalau anamlinda bwana yule. Huyu ni mbwa tu ambaye ni mapambo, ni furaha tu akimuona, na yeye anampakia katika gari. Pakiwepo na tabaka la watu ambao wana kipato kikubwa sana kiasi kwamba hawajui watumie vipi, hiyo mass consumption inapatikana, lakini sisi tunapata kitu kinachoitwa israfu. Kwa hiyo sio sifa kwetu. Na israfu, hili neno sin, ra na fa ina maana nyingi sana katika Uislamu. Sisi tunafahamu israfu katika chakula, na hata katika chakula vile vile hatufahamu maana yake sahihi. Tunafahamu israfu katika chakula ni kula ukabakiza kingine kikamwagwa. Hiyo ndio mafhumu ya israfu kwa Waislamu. Kwanza iko katika chakula tu, na kile chakula vile vile ni katika kubakiza ukamwaga. Muislamu hafahamu kwamba istilahi ya Qur'ani kuhusu israfu ni kwamba ukila ukashiba kupitiliza umefanya israfu. Ye haelewi hilo. Yaani ile kula mtu zaidi ya kiwango nayo ni israfu, lakini sio israfu tu, ni israfu mbaya zaidi kuliko ile ya kumwaga, kwa sababu ukimwaga umetia hasara ya chakula ambacho mtu mwingine anakihitajia, hatokipata. Japo mbwa anaweza akala, paka anaweza akala. Hii israfu ya kula ukapitiliza, hakijabaki hata cha mbwa wala paka, lakini umeharibu afya yako. Ndio tukatoa takwimu za watu wanaokufa kwa shibe ni wengi kuliko wanaokufa kwa njaa, yani maradhi yanayosababishwa na shibe ya kupindukia. Sasa ukisoma Qur'ani utaona kwamba Mungu ametaja israfu katika chakula, israfu katika maji ametaja. Na hili linahitajia mjadala mrefu tukizungumza katika maji tu, takwimu zinazoonyesha kwamba maji yanatumikaje duniani na watu wangapi wanakosa kwa sababu ya matumizi mabaya ya wengine. Hili tutaliona katika maendeleo endelevu. Lakini moja katika takwimu zinaonyesha hivi kwamba nchi ambazo hazijaendelea matumizi ya maji safi wanatumia watu kwa wastani wa lita 5 kwa siku. Maji safi anayatumia katika chakula, katika kula, katika huduma nyingine, wastani wa lita 5. Lakini Marekani hayo maji anayoyatumia huyu mtu wa nchi zilizoendelea, maji safi wastani wa lita 5, wao wanatumia Yani hiyo ni sawasawa na ushri, 1 ya 10 ya maji yanayotumika katika kuflash matanki katika vyoo vyao. Yani kule kuflash tanki chooni wanatumia mara 10 zaidi ya yale maji ambayo tunatumia sisi maji safi kwa ajili ya haja za dharura. Kwa hivyo ni ushri tu, 1 ya 10 ya yale maji yanayotumika katika flash tanki za katika vyoo vya nchi zilizoendelea ikiongozwa na Marekani. Hakuna uwiano wa matumizi ya maji vizuri. Katika nchi zenye israfu kubwa ya matumizi ya maji ni Saudia. Unajiuliza, hawa watu ambao hawana vyanzo vya maji wanalazimika kwamba watumie maji ya baharini yapitie mchakato mrefu mpaka yafae kutumika, yaingie viwandani mpaka yafae kutumika, lakini ndio musrifuna wakubwa wa maji kuliko watu wenye vyanzo vya maji, alafu ni Waislamu. Kwa hivyo israfu katika chakula, katika maji, hili linazungumzwa kwa mapana na marefu katika ulimwengu, lakini ni katika maana finyo ya maana ya israfu. Ukirejea katika vitabu utaona pameelezwa hivi kwamba israfu mbali na tabdhir, ambalo ni neno ambalo vile vile linawiana na israfu, huwa mujawaratu alhaddi ayya kana au mujawazatu alhaddi ayyan kana, kule mtu kuvuka mipaka katika jambo lolote lile, kwa istilahi ya Qur'ani inaitwa nini? Israfu. Ukivuka mipaka katika chakula, katika maji, katika jimai, katika mavazi, katika chochote kile, kwa lugha ya Qur'ani inaitwa kwa nini? Ni israfu. Ukivuka mipaka katika kula, ukala zaidi ya haja, ni israfu. Kwa hivyo watu wengi unaona leo hii wanafuga vitambi, wakipita wanatembea na maradhi, wamefanya israfu. Kuna mahala wamefanya israfu. Na dunia inazungumza kuhusu obesity, albadana, kwamba ni katika matatizo ya dunia sasa hivi. Nadhani tumeelewana katika hilo. Lakini vile vile Ar-Raghibu Al-Isfahani, yeye ni katika wataalamu wa lugha, anasema asarfu tajawuzul haddi fi kulli fi'lin yaf'aluhu al-insan. Hili neno israfu linatokana na asarfu kwa maana ya kwamba maana yake ni kuvuka mipaka ya kisheria katika kitendo chochote kile anachokifanya mwanadamu. Ukivuka mipaka ya kisheria inaitwa kuwa ni israfu. Sasa katizame maeneo ambayo wewe unavuka mipaka, ile ni israfu. Mtu akivuka mipaka ya kisheria akaoa wake watano daima, kafanya israfu, kwa sababu kavuka mipaka ya kisheria, sio? Katika tendo lake lile la jimai akaenda kinyume na vile inavyotakiwa, akafanya israfu. Kwa lugha nyingine, israfu ni kule kutoka nje ya mipaka ya Mungu aliyoiweka. Sasa kwenye chakula ni sehemu ndogo sana ya israfu. Lakini vile vile pameelezwa katika maana za israfu mujawazatul haddi wal ifrati wal khata'i wa wad'i shay'i fi ghairi mawdhi'i, ni kule kuvuka mipaka, kufanya jambo zaidi ya vile linavyotakiwa, kufanya makosa, lakini kuweka jambo sehemu ambapo hapahusiki. Hiyo ni israfu. Jambo lolote lile. Katika aya tulizozisoma ni ile aya ambayo Mungu anazungumza kuhusu watu wa Luti. Watu wa Luti ni watu waliofanya tendo la liwati, ubaradhuli. Mwenyezi Mungu ameita kwamba hiyo ni israfu, kwa sababu umevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mungu akasema katika surati Al-A'raf aya 81, innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni nisai, nyie hakika mnawaendea wanaume kwa matamanio pasina wanawake. Qaumu Lut, ya? Kisha Mungu akasema bal antum qaumun musrifun, nyie ni watu wa israfu.
Ni watu wa kuvuka mipaka. Mipaka ya Mungu inaishia mahala fulani, nyie mmekwenda zaidi ya hapo, mkamwendea mwanaume pasina mwanamke. Hiyo ni israfu. Kwa hivyo maana ya israfu katika Uislamu ni pana zaidi kuliko vile ambavyo sisi tunaizungumza. Na dunia tunayoishi leo hii, israfu ndio maisha yetu. Sisi binafsi tuko katika ulimwengu wa kibepari, tumeathirika takriban sote. Katika sababu za matumizi makubwa kwa lugha ya wenzetu au israfu ni nyingi. Kwanza, ubepari wenyewe unasababisha. Pili, matangazo ya biashara yanachangia, kwa sababu yanashawishi watu kutumia zaidi, kutumia. Mtu akiona tu anataka na yeye ajaribu, na ndio maana yanauzwa, kwa sababu yale matangazo wewe ndio uliokusudiwa, sio? Hatimaye utanunua kile kitu, na sehemu kubwa ni uongo. Hilo linachangia. Tatu, matabaka ambayo ubepari unatengeneza matabaka kwa kiasi kikubwa, na kila mtu anataka awe tabaka la juu. Yaani ubepari unatengeneza matabaka matatu: lower class, tabaka la chini; middle class, tabaka la katikati; kisha tabaka la juu. Hapa katika tabaka la katikati hapa, hawa ndio watu wengi wanaonunua na kutumia. Mtu wa tabaka la katikati ni yule ana sifa, anaweza kununua kitu cha ziada, anaweza kuamua kutoka na familia kula nje, ana usafiri wake, ana nyumba nzuri. Sio tajiri wa kupigiwa mfano, lakini ni mtu akihitajia kitu anaweza kukinunua. Sehemu kubwa ya soko la kibepari limemlenga mtu wa tabaka la katikati, na wengi katika sisi tunapigania kuwa katika tabaka la katikati. Kila mmoja anakwenda mbio kwamba mtoto wake sasa atoke kule katika shule za umma za public aende katika shule binafsi. Kila mmoja anataka ahame kule, kila mmoja anataka atoke awe na usafiri, kila mmoja anataka awe ana nyumba yake ya kifahari. Tunataka twende huko. Sasa matabaka yanakufanya wewe utake uende tabaka la juu zaidi. Na jingine la katika yanasababisha ni kujifaharisha. Wa'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhuru bainakum, kama Mungu anavyosema. Kule kujifaharisha, ukiingia supermarket wewe hutaki uchukue kapu alafu lisijae, sababu unaona wenzako kikapu basi hata kulibeba hawezi, anachukua kitoroli, na wewe unataka ukifika pale sio ulipie mkate tu. Kwa hivyo utanunua vilivyokupeleka na ambavyo havijakupeleka, ili ukifika pale mbele na wewe uhesabiwe vitu vingi. Haya si ndio maradhi tuliokuwa nayo. Mwingine anaona hapanifai pale supermarket, mbona hapafanani na mimi? Lakini siku akizipata akiingia, anataka aonekane kwamba na yeye anahusika. Ni tatizo hili. Ndio utaona mtu haishi kubadilisha, kwa sababu anataka ile kuwa na yeye aonekane, ufahari. Na haya ni katika kuiga. Ndio tumesema mara nyingi kwamba pale Kilombero nyanya zimepangwa chini freshi, unazivuka unaenda unanunua nyanya za kopo unazipeleka nyumbani, na zile freshi ni bora zaidi kuliko. Na hata ukitaka kununua hizo nyanya freshi, hutaki za Kilombero, unataka za maduka maalum. Kuna mtu anayekwenda kununua nyanya supermarket, ananunua vitunguu supermarket, anauziwa kwa kilo, lakini yule anayemuuzia amenunua Kilombero, akaja akagawanya mafungu pale akakuuzia bei unayotaka. Sasa Uislamu haukatazi kuvaa vizuri, kukaa nyumba nzuri, kula vizuri, lakini unachokataza ni wewe kula vizuri alafu kinachobaki ukamwaga. Ni wewe kununua gari alafu ukawa na safari hazina mpango, kwa kuwa una gari imekaa pale unazua safari tu, kama inakushawishi utoke nayo tu, si ipo. Kwa unaamua utoke kwa sababu una gari, kwa sababu Uislamu umesema qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizq.
Qul hiya lilladhina amanu, kwamba mapambo ni ya walioamini. Na kujipamba maana yake ni kufanya kitu cha ziada. Mwanamke anapojipamba maana yake zaidi ya sura yake anaweka kitu cha ziada, sio haramu. Akapaka lipstick, akapaka wanja, vitu vya ziada katika sura yake sio haramu. Kuwa na nguo za ziada sio haramu, lakini haramu ni katika matumizi ambayo si halali, yale ya kusaza. Tizama sisi katika shughuli zetu, ukialika watu katika harusi yako, katika ndoa, katika familia, mkachanga michango mingi, mkaenda katika holi, mkafanya mambo mengi, fahari yenu kubwa ni nini? Watu walikula bwana mpaka wakasaza. Sasa hiyo ni sifa kwamba walikula mpaka wakabakiza wakashindwa. Unasikia raha kwamba uliwalisha watu mpaka, yani iwe ni hadithi iwe ni masimulizi. Ndio tunasema sisi mara nyingine sasa tupange hata taimu za harusi zetu. Tushafunga ndoa, harusi tupange muda ambao sio wa kula. Kwani matatizo gani? Nikiwaambia kwamba hii ndoa itafungwa saa 10, watu wanatarajia saa 10 kuna pilau. Hakuna pilau, sio? Sio wakati wa chakula, kwa hiyo wanajua tutakunywa chai. Ndoa yetu itakuwa baada ya salati alfajri. Haya, watu wataka pilau muda huo. Ndoa itafungwa, mambo yatakwisha, watu wataendelea na maisha yao. Walima sio haramu, acha watu na wale, lakini kule kusaza na kutupa ndiyo haramu. Sasa mapambo, fanya mapambo, mwanamke afanye, mwanaume afanye mapambo halali, fanya vitu vya ziada, na Uislamu haujakataza. Ni vitu vinaruhusiwa. Kama ni nyumba itengeneze, weka vya ziada, haijakatazwa. Lakini pale ambapo panatumika kitu hakina haja, mwingine anakihitajia, wewe ukafanya kwa ajili ya ziada tu ya kifahari ambayo mwingine angeweza kunufaika, ni tatizo. Tumevuka. Kuna wanawake sasa hivi kuhusu mapambo tu na ile ziada, kila mwaka yeye ana orodha ya vitu havihitaji, na akivitizama anaona sio hadhi yake, lakini ni yeye alinunua. Zamani mama zetu walikuwa wakijaza makabati kanga. Ukifungua kabati la mama yako utakuta ni kanga zimejaa kisawasawa. Haya, wanawake wa leo hawana shida ya kanga, sio? Na kanga inaanza kutoweka, lakini vile vinavyojazwa, kila aina ya kiatu kinachotoka yeye anacho. Wameingia katika mapambo ambayo hata akitaka kurudi nyuma hawezi. Yaani akitaka arudi nyuma hawezi pia. Kajichora michoro ambayo haifutiki. Siku yani ule msimu ukiisha, ile fashion ikiisha, pia hawezi kuondoa. Umeona sasa hivi kwa mtu asiyejua anaweza kutembea katika nchi za watu hao wenzetu weupe, Mwarabu, Muhindi na mwingine, akiwatizama watu anaweza kudhani kuna maradhi ya midomo yameingia. Mbona kila mmoja ana mdomo mnene? Kumbe ni fashion. Watu wakitembea huku wamechoma sindano, midomo utafikiri ni puto, yani tube ya gari, kumbe ni fashion. Haya sasa, na wewe Mbantu ambao sisi lips zetu ni nene tangu hapo, ukienda ukachoma hizo sindano, hali yako itakuwaje? Itakuwa kama vile unatembea na tairi ya trekta mdomoni. Lakini ni fashion hiyo, watu wameingia huko wanatumia kisawasawa, na anayeumia mara nyingine ni mwanaume. Kwa hivyo Uislamu una mipaka yake, kwamba katika hayo yatumie kwa kadri ya haja, na katika maana ya israf ni kutumia kinyume na ukati na kati. Hiyo ni miongoni mwa maana ya israf, kutumia kinyume cha ukati na kati. Na Mwenyezi Mungu amesema, tizama aya ya Qur'ani katika Surat Al-Furqan, Mungu anasema hivi, anasema walladhina idha anfaqu, na wale ambao anawasifu wale ambao wakitumia. Anfaqu kwa maana wametumia katika matumizi yoyote yale, ya chakula, ya vinywaji, ya mavazi na mengine. Walladhina idha anfaqu, na wale ambao wakitumia, lam yusrifu, hawafanyi israfu wakapitiliza katika matumizi. Walam yakturu, wala hawazuii kutumia wakajinyima kabisa.
Sasa wanafanyaje hawa? Wakana baina dhalika qawama, wao huwa kati na kati baina ya kujinyima na kutumia. Yani hajinyimi na anapotumia havuki mipaka. Kwa hivyo katika maana ya israfu ni kuepuka kutokuwa na ukati na kati. Na Mtume amesema khairul umuri awsatiha, bora ya mambo yote bora yake ni kuyafanya kwa kadiri ya kati na kati, usipunje wala usizidishe. Ni mtu yuko katika faragha yake, asiwe mlafi pia vile vile kule, anaweza kujitia maradhi, sio? Hata katika ile faragha yake na mwenzake. Kuna watu wao wanafanya kwamba ndio 2 mara 3. Vile vile Mungu anatufunza na Mtume kwamba hilo halifai, kwamba linaweza likakuletea maradhi. Tizama hadithi ya Mtume iliyopokelewa kwa ndugu zetu, na mfano wa hadithi hizo zipo kwetu vile vile. Bwana Mtume anasema hivi, ma malaa adamiyu wi'aan sharran min batnin, hajawahi mwanadamu kujaza chombo kiovu kibaya kama tumbo lake. Yaani kule kujaza tumbo ukapindukia, umejaza chombo, bora ungejaza ndoo ikajaa maji yakamwagika kuliko kujaza tumbo lako. Mtume anasema hajawahi mwanadamu kujaza kupindukia chombo chochote kile kibaya kama tumbo. Kisha Mtume akasema bihasbi ibni adama ukailati yuqimna sulbahu, mwanadamu anatosheka na vitonge vinavyoweza kumpa nguvu tu. Jamani, si tuko tayari sote kutosheka na matonge ambayo anatupa nguvu tu? Ile sufuria, ile sahani ikiwekwa pale kwenye shughuli, tuko tayari sisi kutosheka na matonge tu ambayo yatatupa nguvu, kama madaktari wanavyosema, kama Mtume anavyosema? Kwa sababu tumbo hili vile vile ni kama puto, kila unavyolijaza sana linakuwa zaidi. Ndio maana mtu mwenye njaa na tumbo lake kubwa utaliona bado kubwa tu, kwa sababu yeye kalijaza mpaka likaputuka likabaki pale pale. Sasa Mtume anasema hivyo, anasema hivi, fa in kana la mahalata au la mahalata, ikiwa hana budi ale zaidi, basi ale kwa mtindo huu. Anasema Mtume fathuluthun litaami, tumbo lake aligawe theluthi moja iwe ni kwa ajili ya chakula, theluthi ya tumbo lake. Wa thuluthun lisharabi, na theluthi kwa ajili ya atakachokunywa maji. Wa thuluthun linafsihi, na theluthi ibaki kwa ajili ya yeye kupumua hewa, nafsi, si ndio? Ndio mmoja alipoambiwa bwana acha nusu kwa ajili ya hewa, akasema hiyo hewa itajua yenyewe, ikikosa pa kutoka itatafuta yenyewe itokee wapi. Lakini hasubiri, haipi nafasi, ikipata dhiki itatoka yenyewe. Kwa hiyo anajaza mpaka anashindwa kupumua sawa sawa. Sasa hivi ndivyo Mtume anavyotufunza kwamba maisha ni kuwa na kati na kati, usizidishe wala usipunje. Kuzidisha ni israfu, kupunja ni israfu, vyote hivyo ni israfu. Leo tutakomea hapa, tuendelee kesho inshallah hapa tulipokomea. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.